Lakini watu hawa ni watu walioibiwa, yaani hawa ni watu walioibiwa na kutekwa.
Ndio.
Sema amen.
Amen.
Kuna watu hiki kitu nitawafungua, na watumishi wengine hapa watanielewa, na wewe nataka unielewe leo.
Amen. Kabisa. Amen.
Tusiwafundishe watu tu kupata mafanikio kwamba ndio wameibiwa.
Hapana, hapana.
Hapa Biblia imeeleza waziwazi, anasema lakini watu hawa ni watu walioibiwa.
Ni kweli. Ndio.
Yaani hawa watu wamebebwa pasipo ridhaa yao, wamechukuliwa mateka, yaani pasipo ridhaa yao.
Kabisa, kabisa. Ndio. Ni kweli.
Anasema wote wamenaswa. Ina maana ni watu hawa wanazungumziwa hapa kwamba hawa watu wamebebwa, halafu anasema wote wamenaswa.
Kabisa. Ndio.
Wamenaswa wapi?
Katika vifungo.
Kwenye vifungo wamenaswa, wamenaswa miguu yao, wengine shingo, wengine mikono, wamenaswa.
Ni kweli. Kabisa.
Kunaswa ni kushikwa, unanielewa mahali hapa?
Ni kweli. Amina.
Kunaswa ni kukamatwa na mtego.
Ndio.
Kuna watu wamekamatwa kwenye mitego ya kansa, wamekamatwa kwenye mitego ya uganga, wamekamatwa kwenye mitego ya utasa, wamekamatwa kwenye mitego ya umaskini.
Kabisa. Ni kweli. Ni kweli. Kabisa.
Ina maana nyingine anasema wote wamenaswa katika mashimo.
Ndio.
Mwambie baba.
Ina maana hawa wanaozungumziwa ni watu, sio mali, watu.
Ndio. Ni watu. Watu kabisa.
Nikwambie mwanangu, ukishapatikana wewe na mchawi, maisha yako yamepatikana.
Amina. Ndio. Kabisa.
Mchawi ili aloge uchumi wako, anakuloga wewe.
Ndio. Ni kweli.
Mchawi ili aloge biashara yako, anakuloga wewe.
Ndio. Kabisa.
Na ili chuma ulete aje afanye kazi yake, aje aibe hela yako, aweke uchumi, aharibu uchumi wako, aibe kwenye uchumi wako.
Ndio.
Sema amen.
Ndio. Amen.
Anakuibia wewe, anafanya uchawi wake kwako ili aweze namna ya kukuingia.
Ni kweli. Ni kweli. Kabisa.
Kwa hiyo tunaoteswa, tunaopigwa, tunaoshambuliwa ni watu, ni sisi.
Ni kweli.
Ukirogwa wewe, habari ya kutokuzaa linalogwa tumbo lako, ina maana anayerogwa ni wewe.
Ndio. Ndio. Kabisa. Ni kweli.
Sema amina.
Amen.
Unasema maisha yangu hayaendi, uchumi wangu hauendi. Wewe ndio kuna shida ipo kwako, kuna kitu ambacho hakiko sawa, kuna tatizo halipo sawa.
Ni kweli. Amina. Ni kweli.
Sema amina.
Amen.
Na ndio maana ili wengine tuwafanye wawe matajiri, inabidi tuweke mikono juu yao.
Ndio. Kabisa.
Tunawawekea mikono wao, mkono tunaweka juu ya kichwa chako, tunaweka nguvu ndani yako wewe.
Ndio. Amina, amina. Ndio.
Tukiweka nguvu ndani yako wewe, maisha yako yanaenda kubadilika.
Amen.
Na wanaoenda kwa waganga wanakalishwa kwenye kiti wao, wanakalishwa wewe kwenye kiti, wewe kama wewe.
Ni kweli. Kabisa.